Habari inatokea mkoani Arusha. Jina langu ni Irene Morgan. Walimu wakuu wa shule za msingi kutoka mkoa wa Arusha na Manyara wamehitimisha mafunzo maalum yenye lengo la kuwajengea uwezo wa kusimamia shule na ufundishwaji kwa wanafunzi kwa kuzingatia mitaala ya shule na usimamizi wa uongozi bora. Mafunzo hayo yameendeshwa na taasisi ya ADEM na kufanyika katika halmashauri ya Arusha DC. Akizungumza wakati wa kuhitimisha mafunzo hayo, mtendaji mkuu wa ADEM Dr. Mauldy J. Mauld alieleza kuwa programu hii imelenga kuwajengea walimu wakuu uwezo wa kuongoza shule kwa ufanisi, kuandaa mpango thabiti wa ufundishwaji na kusimamia masuala ya utawala bora katika shule za msingi.
Ili kuona mafunzo yanakwenda vipi, kwa sababu mwisho wa siku mradi huu na ujengaji uwezo wa mradi huu unasimamiwa na wizara zetu mama mbili. Hivyo ni vyema na ilikuwa ni sahihi na busara kabisa viongozi hawa waandamizi kutoka katika wizara zinazosimamia mradi huu waweze kuja na kujionea namna gani sisi ADEM tunatoa mafunzo ambayo ni mafunzo bora, ni mafunzo fanisi yatakayoweza kuzisaidia wizara hizi mabadiliko yanayotokea basi yawe ni mabadiliko chanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya yamefanyika kikamilifu na kwa weledi mkubwa sana. Hivyo ombi letu ni kuwaomba washiriki wakayatumie vyema maarifa haya na kuonyesha tofauti katika utendaji wao wa shughuli za usimamizi wa shule. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa tupo na viongozi wetu ambao ni afisa elimu wa mkoa na maafisa elimu taaluma na afisa elimu wa awali ya msingi, basi tunawaomba watusaidie kuendelea kuhamasisha wakuu wa shule kutekeleza mabadiliko yanayotarajiwa na wizara zetu mama mbili ambayo ni Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, ili kuhakikisha kwamba maarifa haya yanatekelezwa ipasavyo kwa kuleta mageuzi makubwa katika sekta ya elimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, rai yangu kwa washiriki ni kuona namna gani watafanya na kuwapatia walimu wanaowaongoza pamoja na kamati za shule zinazoongoza shule hizi, ili maarifa haya yalete mabadiliko na mabadiliko yawe ni sehemu ya jumuiya nzima ya shule. Isiwe tu ni mabadiliko kwa mkuu wa shule, iwe ni mabadiliko ya jumuiya nzima ya shule, kwamba wote wanaohusika na mabadiliko ya shule, kamati za shule, walimu, wazazi, basi maarifa haya yatumike kwa wadau wote ili kuleta mabadiliko chanya katika maendeleo ya sekta ya elimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende pia kushukuru kwa dhati Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kiukweli mabadiliko yanayofanywa sio mabadiliko ya maneno, ni mabadiliko ya vitendo. Fedha tulizokuwa tumezipata kwa ajili ya kufanya mafunzo haya kwa wakuu wa shule nchi nzima, kwa kweli songeze Mheshimiwa Rais kwa jitihada na juhudi anazoendelea kuzifanya kuhakikisha kwamba sekta ya elimu inaongoza katika kuleta mageuzi makubwa nchini.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya ADEM Bwana Leonard Akwilapo, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo ya kuhitimisha mafunzo hayo, amewasisitiza walimu wakuu kuzingatia misingi ya uongozi bora na utawala wa shule. Pia aliwahimiza walimu kuhakikisha kuwa wanazingatia kanuni na taratibu zinazotumika katika mfumo wa force account wakati wa kusimamia miradi ya maendeleo.
Kwa hiyo swala la kwanza, hakikisheni shule zinaandaa na kutekeleza mpango wa jumla wa maendeleo ya shule. Swala la pili, shule zinakuwa na kamati zilizo hai na kuhakikisha kwamba miitasari ya vikao inatunzwa vizuri. Swala la tatu, shule ina uongozi bora unaozingatia viashiria vya utawala bora. Shule zinakuwa na uongozi bora unaozingatia viashiria vya utawala bora, ili mtu akija kufanya tathmini akipitia vile viashiria aone kwamba hapa kweli kuna uongozi bora. Na hayo mtakuwa mmejifunza hapa vitu gani mtakuwa mmefanya ili ionekane kwamba shuleni Kunakuwa na utawala bora na uongozi bora. Shule ihakikishe inashirikisha ipasavyo jamii katika kujiletea maendeleo. Na hapa ni kazi kweli, maanake jamii zetu wakati mwingine zinasema shule zinapata kutoka serikalini. Kumbe kwenye jamii pia kuna mchango ambao unahitajika. Nakumbuka wakati tunajenga madarasa kwa P4R, tunataka jamii nayo ishiriki namna fulani. Sasa shirikisheni jamii nayo ishiriki katika kuleta maendeleo katika shule. Ya tano, shule inakuwa na miongozo ya ujenzi, hususan ule wa matumizi ya nguvu kazi, force account, na inautumia ipasavyo. Na mnajua changamoto za force account. Usipofuata miongozo ile inayokubalika, mwisho wa siku unaweza ukajikuta unajibu mashtaka. Kwa hiyo hakikisheni kwamba mnafuata taratibu, kanuni na miongozo inayotolewa kusimamia force account inavyoendeshwa. Namba sita, mwalimu mkuu hakikisha unasimamia utekelezaji wa mitaala ipasavyo. Swala kubwa katika shule ni ufundishaji na ujifunzaji. Hakikishe kwamba walimu wanaingia madarasani, wanafundisha ipasavyo, scheme of work zinaandaliwa, lesson plan zinaandaliwa, zote katika kuweka kumbukumbu ya ufundishaji katika shule. Leo upo, kesho haupo, tutajuaje ulifundisha nini, ulifika wapi? Kwa hiyo yote hakikisheni kwamba vinazingatiwa na walimu wenu huko shuleni. Hakikisheni kuwa rasilimali mbalimbali zilizopo shuleni zinasimamiwa ipasavyo kwa kufuata sheria, kanuni na miongozo ambayo inatolewa mara kwa mara na Ofisi ya Rais TAMISEMI au Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mkiweza kutekeleza haya, mtakuwa mnatendea haki mafunzo haya na juhudi za serikali kuwafikia na kuwapa mafunzo zitakuwa zimeonekana. Ndugu wana mafunzo, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu hii, nichukue fursa hii kumshukuru sana mwezeshaji mkuu wetu katika nchi hii ambaye ni Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye bila kuficha ametupendelea sana Wizara ya Elimu.
Nao washiriki wa mafunzo hayo walipongeza mpango huo na kuahidi kutumia mbinu walizopata ili kuboresha mazingira ya elimu katika shule zao.
Nishukuru ADEM. Tuliposikia tu ile siku ya kwanza, naomba tuwapongeze sana ADEM. Tulitoka kwenye mitihani tukiwa tumechoka kweli, lakini tulipoambiwa tarehe 25 asubuhi na mapema ADEM wanakuja kutoa mafunzo, kwa sababu tunawafahamu walishafanya mafunzo mengine, lakini tuna walimu ambao wamesoma pale, wanatuambia ukifika pale usiponyooka una matatizo. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Niwashukuru wawezeshaji wetu hawa wakufunzi ambao wanatoka ADEM. Walimu mpo? Hebu tuwape maua yao hawa watu.
Mafunzo hayo yanatarajiwa kuwa na mchango mkubwa katika kuinua viwango vya elimu katika mikoa ya Arusha na Manyara kwa kuboresha ufanisi wa walimu wakuu katika majukumu yao ya kila siku. Mafunzo hayo yamechukua siku tatu ambako yalianza tarehe 25, 26 hadi siku ya leo ya tarehe 27.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.